Karibu msikilizaji wa kipindi chetu maalum kinacholenga kuinua maisha kupitia kilimo na ufugaji. Leo tupo Rongai katika kaunti ya Kajiado, tukimulika ufugaji wa kuku aina ya Kuroiler. Kuku wanaozidi kupata umaarufu kutokana na uwezo wao wa kustahimili mazingira ya kienyeji na kutoa faida kubwa kwa wafugaji. Ungana nami Morris Amusavi tuzame kwenye njia hii mpya ya ukulima. Katika maeneo mengi ya Rongai, wafugaji wameanza kuachana na mifugo ya kawaida na kuingia katika ufugaji wa kisasa wa kuku aina ya Kuroiler. Kuku hao wanajulikana kwa kukua haraka, kutaga mayai mengi na kustahimili magonjwa kwa kiwango kikubwa. Tulizungumza na mmoja wa wafugaji katika eneo hili, akielezea jinsi sekta hiyo imemuimarisha kiuchumi kutokana na ukuaji wa Kuroiler.
So mi nilianza kulea hizi kuku a few years ago because niliona ukienda sana sana kwa barabara ama ukienda ushago ama uende kwenu penye wazazi wako wako, sometimes unapata hizo kuku ziko huko zimekaa almost a whole year, zimekaa a very very long time before zimeanza kurudishiwa, before zimeanza kutaga mayai ama before zimefikisha a certain weight penye maybe zinaweza chinjwa, zimekaa sana. Broiler kenye iko, what it has now is that within 4 months, just a period of 4 months, inafikisha hiyo market weight ya 2.5 kg. Ukienda pale popote kunauzwa kuku, the set standard market weight ni between 2 kgs and 2.5 kgs. And again, another thing is that wanaanza kutaga mayai within just 5 months.
Kwa mujibu wa wafugaji hawa, siri kubwa ya mafanikio ni lishe bora, usafi wa banda pamoja na chanjo za mara kwa mara. Daktari wa shirika la KALRO, Ann Fadhili, anaelezea jinsi ya kuwatunza kuku hao ili kuhakikisha mazao mengi.
Observe the condition of the litter. When it starts to cake, you should remove it. When it becomes dusty, you should remove it. Because if you maintain a dusty litter, then you're going to cause some respiratory problems to the hens. If it is caking, it can cause some problem like coccidiosis, a managerial problem. When you do the beaking, do it before the point of lay, because if you do it when the birds are laying, you're going to cause stress to the birds and the production will go low. Because of disease control, don't combine birds of different ages.
Daktari Ann anadokeza kuwa ni vyema mkulima kubadilisha vipimo vya chakula kuanzia asubuhi hadi jioni. Njia hii inampa mkulima uamuzi mwafaka kuhusu lishe ya kuku wake.
Something called like you challenge feed. Today I'll give my birds this amount of kilograms, yeah? Then I'll see in the evening, I'll see if I have food or not. If I see I don't have any food on my feeding trough, then I'll know that feed I gave to that bird was not enough. Yeah, so I can add the amount of feed there. When I get the feed the next day, then I know I have arrived at the right feeding.
Biashara ya kuku hawa imekuwa chanzo cha ajira kwa vijana wengi. Wengine huuza mayai, vifaranga na hata chakula cha kuku hao. Hata hivyo, changamoto bado zipo. Bei ya chakula cha mifugo imeendelea kupanda, huku baadhi ya wafugaji wakikosa masoko ya uhakika.
Kuku kama hii huyu hatungepata pesa kama 1,500, lakini mbeleni tulikuwa napata pesa 300 ama hata 150.
Mimi mwenyewe nikienda kununua kwake naweza nunua na ikienda sana inaweza kuwa 600, lakini nikikuja hapa inaweza simamia kuanzia 1200 na kwenda juu.
Licha ya changamoto hizo, matumaini bado yapo. Serikali ya kaunti pamoja na maafisa wa kilimo wanaendelea kutoa mafunzo kwa wafugaji kuhusu njia bora za ufugaji wa kisasa.
Katika cooperative society yetu wakulima wote ambao wanafuga kuku tumeweka pamoja chini ya hiyo miradi yetu, na tunatembea katika kila sub county tuki auction kuku na tukifundisha wakulima jinsi ya kufuga kuku wa kisasa.
Nimeona tukifanya hivi wakulima watapata nafasi ya kuuza ama watapata soko ya kuuza kuku, na hivyo watapata faida kwa ile ukulima yenye wanafanya.
Initiative of the auction is we've got a market. It is the best idea this program has brought us.
Ni hayo ambayo nimekuandalia leo hii kwenye makala ya Kilimo Hai. Jina langu ni Morris Amusavi.